So hiyo picha umetuonyesha anakupigia kwa heri kwa airport na amekuhug and you are just comfortable. Hiyo picha amekushika when you are leaving the country.
She wasn't comfortable from the look, hata ukiangalia ikiwa close ako na swollen eyes. She wasn't comfortable.
Crying at that time.
Aya, endeleeni na hii story, mimi sasa ni kusikiza tu. Aha.
So the thing is, like to cut the story short, because watu wanasema ni it's too long. It's an emergency thing because we don't know whatever this guy is thinking about. Why should he have a very serious decision of maybe having an open heart surgery ya mtoto na tujaonyeshwa diagnosis, anaambiwa tume papers za where mtoto amediagnosiwa.
Hebu pause, hebu pause, pause, pause. We could be dealing with organ ginene, organ poaching. We could be dealing with organ donation here without nobody's consent. We are dealing with something very serious here, guys. Na huyu chali umake sure umempost kwa TikTok yako ndiye asirudi tena kutengeneza mtoto hapo Mombasa na aende auze mtoto kwao. This case it smells very dangerous vile ninasikia. Endelea Keshi.
Now story iliturn kutoka baraka kutoka kwa parents of the guy to mtoto kuwa ako na diagnosis na ana nini anapelekwa open heart surgery.
Open heart.
Yes, exactly. Which is a very serious decision which should be reached to definitely by both parents when wanapaswa ku make decisions. Now the other thing ni the guy seems to be a dictator because every time Faith is demanding for papers, give me the even hata even the letter of the hospital where the diagnosis was made, which doctor alisign, alidiagnosiwa na nani, anafanyiwa hiyo surgery nini. The guy is not able to produce such papers. Anasema tu
Keshi, ngoja, we have a lady that knows that man. Anaitwa Pauline. Moderator, hebu weka Pauline hapa juu. Weka Pauline. There is a lady anajiita Pauline, anajua huyo mzungu. Pauline, wekeni Pauline hapa juu. Maybe Pauline has dated the guy before. Tafuteni Pauline mumweke hapa juu. Keshi, endelea.
Now hataki kuproduce na akasema hata kama ni government hospital whereby maybe papers they are not produced, anaweza demand from the doctor wa watoto amwambie kindly maybe unaweza produce hizo mapapers for the ile tu yani ile inaitwaje ikukue kila kitu hata iko open, hata huu mama mtoto ani believe ako in a position of doing that, lakini the guy seems to be a dictator because every time Faith ana demand that, huyu mtu anamwambia, "You're fucking off my mind, I'm not going to answer you twice." Faith all along ame lose more than I think kutoka time akuja huko ame lose more than 3, I think 3 kgs because every time he's just crying, crying, crying. So she's really going through a lot because of that guy. Na hataki kusikia huyu mwanaume is a very difficult man and a dictator. Hataki kuulizwa anything. Every time anaonanga Faith akiwa hawezi make any sound decision because anasemanga, "You're fucking fuck off my mind, I don't know what and what." He seems to be a rude man.
Hebu tusikize Pauline anasema nini. Mute Keshi. Pauline, Pauline, Pauline. Oh, is this the right Pauline ama? Nani amepandisha huyu Pauline? Ni huyu? Pauline, hebu unmute utuongeleshe. Pauline. Pauline, hebu ongea. Huyu Pauline amepanda hapa na hataki kuongea guys. Hebu mumshukishe. Aya, endelea Keshi. Shukisheni huyo Pauline guys, hataki kuongea.
So the thing is Faith najua ako depressed. Anaambiwa every time anaambiwa sijui aende sijui atafute lawyer atafute nini. She doesn't have work.
Hakutoka huku sababu ya wamekubaliana na mzee wake, vile umemuuliza kama like ilikuwa hiari yake atoke huku. Hakutoka huku sababu ya kupenda, hakutoka sababu ya kupenda, na hakuwa amesikizana na baby daddy wake akitoka huku, because I followed up every part of her story. Yeah, so hakutoka sababu ya kupenda na hakuna watu wanauliza kama alisign any paper. Hajai sign any paper. In fact, the guy who served her with papers huko kwa ile nyumba, hiyo karatasi haikuwa na letterhead, haikuwa hata even na email ama letterhead ya in case ye mwenyewe ama sisi labda tungetaka labda kujibu the lawyer back ama any the law firm back kujibu hiyo allegation zenye ilikuwa imewekewa Fei. Hakuna mahali hiyo lawyer hiyo nini hiyo letter ungeijibia because hakuna letterhead, hakuna email, hakuna anything. It was just a written letter yenye iko addressed na hizo allegations zote za uongo na ilikuwa already signed. So how can allegations zikuje na huyo lawyer amekuja na tena unaletewa letter yenye already ishakuwa nini, ishakuwa signed already. So that one was also, yeah, was also a red flag.
We Fei, hebu fungua kamera. Faith. Faith, hebu fungua kamera. Up chemu. Uko na picha ya mtoi hapo? Do you have the picture of your baby?
Skipper.
Aha. Alafu?
So kuna siku nikatoka juu nilikuwa nalala job, nilikuwa nimepewa room beach. Nikatoka siku moja kukuja kwenda kubuy shopping zangu, nikakutana na yeye Naivas Ukunda.
Ukakutana na Mrasia.
Yes, Naivas Ukunda.
How old is he?
41. I'm 22. So vile nilikutana na yeye tuka exchange
Which year? Mlikutana which year?
23.
2023.
Yes. Sasa venye tulikutana,
Moderators, mniwekee two grids, sijui kuweka. Mniwekee grid mbili tafadhali. Niko na moderator sijui wana wako aje, I don't know. Haya, endelea, nasikiza.
sasa venye tulikutana kwa supermarket, akanistalk, nikampea namba.
Ah, wacha kudanganya.
In fact, nilikuwa na beste yangu.
Mzungu mgani ya stock Mwafrika? Nyinyi mademu wa nini wa Mombasa, mzungu hata akisema tu hello, we ushaolewa. Usinichezee hapa akili ati alikustalk. Alikustalk saa ngapi? Ama roho ilidunda ukasema alhamdulillah, mzungu amenisalimia. Usiseme alikustalk hapo, naye sitaelewana. Mimi nimeshapiga umalaya South Coast. Niko rada, najua, I know the system down there. Tuendelee. Aku kustalk, mulimit na nyinyi wa Afrika ndio huwa mnakatia wazungu. It is not the other way round. Nyinyi ndio huwa mnajipendekeza kwa hawa wazungu. Haya, tuendelee. Usitu confuse because we've been there. Tunajua vile kuwedaga. Haya, tuendelee.
Sasa chemistry ika
Chemistry ikasikizana mara hiyo hiyo ama baadaye?
baadaye after kuongea, kucommunicate, then tukakutana after 3 days juu nilikuanga busy at that time, tulikuwa na wageni sana job.
Mli exchange number, ulipatiana namba yako?
Yes.
Okay. And who called the other one?
He was texting through WhatsApp, tulikuwa tuna communicate meet na tukakuwa boyfriend and girlfriend. So after 3 months nikashikwa na ball in July.
Ah, mwenzangu. Unaitwaje? What's your name?
Jerop Faith.
Ebu kabla ushike mimba hizo 3 months mlikuwa mnadu?
Kwa tunafanya ile kitu.
Apart from kufanya hiyo kitu, si ulikuwa una yani Yani wewe umepata mzungu, eh? Wewe umepata mzungu, unaenda Ulaya. Hiyo ndio iko kwa akili yako.
Eh,
But Jerop, before ushike mimba hiyo 3 months, did you inform yourself huyu mzungu anatoka katika nchi gani? Did you inform yourself? I'm very sure alikwambia I'm a Russian. Did you even bother to Google Russia and inform yourself hii ni nchi ya aina gani? Because only 2% of Kenyans land in Russia as far as I'm concerned. Only 2%. Endelea. Au ku Google wewe rangi ilikuwa nyeupe na ni hivyo.
Mi nilikuwa najua mzungu ni mzungu.
Ah, yeah, hiyo ndio mistake nyinyi wasichana wadogo mnafanya. Nitakuja hapa kuwafundisha which countries hata ikikusalimia unasalimia ndio na unakula pesa kwa ground. Akileta stori za visa, I'm not listening. I'm teaching watu wa wenye hawajui hii nini hii maneno. Before ufungue mguu umshikie, some countries I will mention them. Mimba, don't bother, eat the money kwa ground. Ikifika place ya visa unasema hapana, mimi bado sijajitayarisha kuenda majuu. There are countries unakula pesa kwa ground juu. Ukienda huko my friend, hata afadhali ungebaki Kenya ama ungevuka ukaishi Uganda. Haya, endelea.
So venye nilipata mimba after 5 months akaenda, tuli collide that time. Sasa
Mlikosana.
walikuwa anataka tuende tuzalie Argentina na passport yangu haikuwa iko ready at that time.
Argentina. Sasa wewe umegeuka Vera. Unakumbuka Vera? Ule alizalishwa mara mbili mapointi kwa ground. Amuchingi wa YouTube yawa Argentina kendo. Endelea na story.
Sasa venye visa nini passport yangu ikadelay, akakasirika akasema ni mimi ndio ninafanya idelay juu sitaki kwenda Argentina.
Kwa nini ukazae Argentina na yeye ni Mrasia?
Sijui.
We
So venye ni
endelea. Wacha ni mute. Watu wanasema niwache kuongea. Let me mute myself. We eleza hiyo story mpaka ishe, mimi sitaongea. Wacheni mimi nijimute. Juu hamtaki kunisikia. Interview wanga tamu kama mtu ana intervene. Haya, hamtaki niongee. Wacha ni
sasa venye tulienda nilikataa visa yangu haikutoka, like passport yangu haikutoka. Akakasirika akasema mbona ni mimi ndio ninafanya isitoke hiyo passport. So akakasirika akaenda akasema hata nikitaka naweza toa hiyo ball. Nikauliza mama yangu kama nitoe ama nisitoe ni keep. Madhe akaniambia yeye ndiye atasimamia hiyo ball, like ni keep hiyo mimba.
Continue.
Sasa nikakeep mimba until nikaenda nikajifungua. Kujifungua akakuja after 3 months. Kukuja after 3 months akakuwa close na mtoto sana, alikuwa anataka tu kushughulika na mtoto, ni yeye anataka anamwongelesha mtoto Russia.
wewe umeskip hii story. Guys, I'm sorry but huu dem hawezi kuskip story. Nimeshika mimba nikazaa, sijui mtoto akafanya nini. Ulishika ball ukiwa Kenya, ukazaa Kenya.
Yes.
Na huyu mlami ako wapi saa hizo?
Huyo mlami ametoka ameenda Spain.
Saa hizo ako Spain na we uko Kenya.
Yes.
Was he supporting you financially?
He was sending like 15,000 per month.
Okay, that is €100. Ukazaa tu vizuri.
No, nilikuwa na complications.
Alafu what happened?
Nikafanyiwa CS because the baby was too big. Nijifungua kila kitu imekuwa sawa. Akakuja after 3 months when the baby was 3 months. Sasa venye alikuja akaanza kukuwa close na mtoto. Akakuwa
Did he pay for the hospital bills?
He paid half of the bill, my mom paid half. He said he doesn't have money.
Auli hawa. Ulizaa hosi gani?
Nilizaa Kinondo.
Mlilipa how much?
The bill was 50,000. Mom paid 20 and he paid 30.
Kwa hivyo mamako alisaidia mzungu kulipa bili ya hosi.
Yes.
Jerop, kabla uendelee na hii story, didn't hiyo tu step ya kujilipia hosi haiku kuamsha kwa usingizi, this is not the right person for me?
Yes, iliniamsha. So nilikuwa namwambianga siwezi enda kwenu. Alikuwa anafanya kila kitu ndio niende kwao. Alikuwa anakataa, hadi mamangu alikuwa anakataa.
Ale.
Ja, für uns alle.
Nein, ich möchte das nicht essen.
Dann mache ich nur wenig.
Aha.
Mamangu pia alikuwa anakataa.
Wacha ni mute, huyu mtoi wangu anapiga kelele.
So venye alikuja akahave kukuja kwetu juu singetoka. Akahave kukuja penye nilikuwa nakaa juu mamangu alinijengea nyumba hapo kando kidogo, one bedroom. So venye alikuja akakuja tu. Tukakaa na yeye, akakuwa very close to the baby. Alikuwa anaongelesha tu baby Russia. Hakuwa anamuongelesha lugha ingine, hata English. Ni mimi nilikuwa namuongelesha mtoto English hiyo time yote. So akienda every time ana video call mtoto anamuongelesha. Hakuwa anataka mtoto akae even one day bila kumuongelesha Russia. So tumekaa vizuri, kila kitu ilikuwa sawa. So ikafika siku moja anasema, akaniambia babake ni mgonjwa na anataka kuenda operation, major operation.
How old was the baby?
The baby is now 1 year 1 month.
9. You said the guy was talking to the baby in Russian. How old was the baby when the man was talking to the it's a boy or a girl?
Since birth, he was just talking to the baby in Russia since when I
Uh-huh. Since you gave birth to the baby. Okay.
So he told me that his father was sick and Maya was the only heir. So he wanted to bless Maya before the father goes to the surgery. So ndio alikuwa analia akijiexplain, singekataa. Kama mzazi singekataa, nikamuitikia, nikamwambia sawa. From there akaanza kuchange kabisa, nikimuitisha pesa ananipea, ananiambia si tutaenda Russia, tutaenda Russia, so naitikia. Ananipatia pesa ya kwenda shopping, like alikuwa ananimanipulate na tu pesa. So nikakubali, nika give in, tukaenda Russia. After one month alikuwa anafanya fanya to papers, I don't know which papers.
Within that month anatoka anarudi, anatoka anarudi. Saa zingine jioni tunaenda out. After one month kuna siku akaniambia naenda sleepover kwa mama yake date 7. Akaniambia naenda sleepover kwa mama yake na
No, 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 wait, wait. So amekumanipulate na do. Pesa ngapi alitumia, pesa ngapi kukumanipulate?
No, alikuwa ananipea like every day, ananiambia niende Mombasa outing na beshte zangu.
Anakupatia pesa ngapi?
Alikuwa ananipea like 5000, 6000,
Unaenda nayo hiyo ni huku Europe hiyo ni 30 bob.
yeah, like 10,000.
So alikuwa anakupatia 30 bob kila siku unaenda out.
Yes. So nikaona huyu mtu amechange, nikasema acha tu niende. Najua alikuwa ameniambia mtoto wangu anaenda kupewa blessing and the only hair, so alikuwa anataka kumuona juu ajui kama babake ata make it or not. So venye tulienda everything ilikuwa mzuri at first until date 7 May aliponiambia anaenda sleepover kwao kwa mama yao, kwa mama yake. Mi nikamwitikia nikasema sawa.
Hebu kabla tuendelee, ulipewa visa ya did you get a Russian visa?
Alinibukia visa ya 2 months juu nilikuwa nimemwambia sitaki kuenda, sitaki kukaa Russia. After that blessings we come home. Nilikuwa nishamkanizia.
So we umetoka Kenya na Russian visa. Na mtoi ametoka Kenya na visa pia ama na passport?
Nilimuuliza akaniambia juu the baby has both passports, si lazima akuwe na visa. Juu ni
So the baby had the Russian passport.
Yes, the baby has Russian passport and Kenyan passport.
Ah, okay. Yeah, that is understandable. Uh-huh.
So akaniambia si lazima mtoto afanyiwe visa. So nikaelewa.
So you moved from Kenya which year?
It was this year April.
This year, April.
Yes, date 10.
Na mtoi.
Yes.
And the baby was?
1 year. At that time she was only 1 year.
Okay, April this year.
Yes.
Uh-huh. Endelea.
After so venye tulifika huko akanunuanga ile kiti ya mtoto ya kukalia kwa gari, akanunua stroller na akanunua baby feeder. Nikamuuliza, mbona unanunua hizi vitu na tuko karibu we only stay here for 2 months, mbona unazinunua, tutazibeba aje kwa airport? Akaniambia don't worry, I can also pay for extra. So venye aliniambia hivyo mi hata sikushuku, lakini every time tulikuwa tunaenda out nilikuwa na instinct inanikataza kutoka. Kila saa tukienda nje, yani nasikia vibaya. So nikapigianga mama yangu nikamwambia, mi tukitokanga nje si feel vizuri, na feel kama huyu mtu anaweza niachanisha mahali juu haikuwa vibe, haikukua kabisa.
Amkuwa mnanyanduana vile ulikuwa Russia?
Alifika kwao akachange.
Hakuwa anaitisha vitu.
Eh,
Endelea. So ulikula dry spell ya 2 months ukiwa Russia.
After one month.
jamani man.
Yeah. Naambianga Europe kuna njaa ya sex amsikii. Kuna njaa ya mnyanduano huku amsikiagi. Aya, endelea.
So kuna siku date 7 sasa mwezi wa tano akaniambia naenda kwa madha yangu sleepover na mtoto.
Mi juu sikuwa natakanga stori za kutoka toka na yeye, nilikuwa tuna feel anaweza niachanisha juu sikuwa najua hiyo place, alafu
Ulikuwa unaishi kwa nyumba ama mlikuwa mnaishi kwa hoteli?
tulikuwa tunaishi kwa address yenye alikuwa ameweka.
And did this guy introduce you to his family?
At first tulienda dinner the first day, we went for dinner and it was very quick, then tukarudi na I've never seen those people again. So hiyo siku date 7 venye aliniambia anaenda sleepover, so mi nikakubalia juu instinct yangu ilikuwa imeshakataa stori za kutoka toka na yeye, juu sikuwa najua hapo. Sasa venye alienda, akaenda na mtoto akarudi the following day date 8. Sasa alirudi kama amechange, anagombana tu, anagombana, anagombana tu. Sasa hiyo date 8 tukalala, ikafika date 9. Date 9 kuamka bado anaendelea kugombana peti peti.
Anagombana kwa lugha gani? Do you speak Russian?
No, I don't speak
Which language mlikuwa mnatumia?
English.
He speaks good English.
Not good.
Mlikuwa mnabambanya.
Yeah.
Bora mapenzi.
So hiyo date 9 akaanza kugombana tu kama kawaida. Mi
Na akigombana anagombana in what language? Juu haezi ongea English mzuri.
anagombana tu na Russia.
Anasema publit, publit.
Anapendanga kusema motherfucker, I told you to do this, you are not doing this. Why you are not, you cannot even hear?
Uko na picha yake?
Yes, I have.
Hebu tuonyeshe.
Naonesha aje?
Tuonyeshe tu kwa screen. Beba hivi. Ah, iko kwa simu.
Yes. Ama uko nayo?
Ile yenye mkiwa airport.
Yes.
Hebu tuonyeshe tujue ni nani tunamuongelelea.
Acha ni kuna mwenye natafuta. Ndakutumia after this.
Pengine nini tuko watu 4800. Ambia sister yako atuonyeshe huyu mzungu ndiye asirudi kutrick mtu mwingine tena.
Sasa nitafute airport.
This thing smells like a child racket. It smells that way.
Nitafute airport.
A child syndicate racket. Mnajua siku hizi watu wanauza watoto. Tuonyeshe huyo mzungu. Tuone tu sura yake hapa. Hatutaki another victim. Juu wanajua so vizo Kenyans are cheap, Kenyans are useless. Atarudi tena. She will come back.
Onyesha hivi.
Panua hiyo uso yake vizuri. Zoom. Hebu mzoom uso yake vizuri. Hawana network. Network imefreeze. Nimweke big screen. Aki hizi ma screen. Wame freeze guys. Hawana network. Network tatizo. Yeah? Yeah? Hello? Aye. What is happening? Hakuna network. Hey, huo dem ana network, ana bundles. Honey, thank you. Ana bundles.
Wow, honey, thank you so much. Thank you. Ebu moderator wekeni Jerop hapa. Atuwekelee huyo mzungu kwa green screen kwanza. Honey, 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 thank you. Thank you. Honey, dankeschön. Be blessed. Up her. Ungeacha maliza. Ne, ameanguka, hana network. Ameanguka, hana network. Can my moderators put her up again, yawa? Can my moderators put her up again? Mi simpati. Up her. Hebu nimtafute tena. Anaitwa Jerop. Watu wamejaa kwa guest, wanafikiri mimi ni Cindy. Mnafikiri mimi ni Cindy? Yalo? Yawa. Guys, mmejaa. Guest imejaa. Guest imejaa, hizi join guest. Guest watu wamejaa. Mko watu 100, so itabidi nifunge guest. Up Chemu. Chemu ako wapi? Nani anacheza na hii grid? Yawa. Mnafikiri mimi ni Cindy? Leo mmeni confuse na Cindy ama? Nani anacheza na hii nini? Hii grid. Up Chemu. Chemu. Chemu comment ni ku up. Comment. Comment ni ku up. Nani anacheza na hii grid? Ah, moderators, nitawawachisha kazi. Mnacheza na mimi. Up Cherop. Cherop ako wapi? Michael, your food is getting bad, burnt. Chemukei. Okay. Let me look for up for Chemukei. Chemu, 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 Chemu. Moderator, nisaidie kutafuta Chemu. Jerop ndio huyo. Aya, Jerop.
Yes.
Aya, ndio huyo umepatikana. Endelea na story.
Picha.
Yeah, tuonyeshe picha. Tuonyeshe picha.
Hizo light na mingi. I have headache.
Tuweke kwa green screen. Utakuwa umesaidia watu wengi sana. Guys, mnaona? Nimweke big screen. Hauna picha unaweza zoom vizuri.
So,
Wow, huwezi zoom zaidi ya hapo. Hapo ni kwa inaonekana. Kama inaonyesha tena.
Mtakuwa mmesaidia watu wengi sana guys. Mumemwona? He's a handsome guy, very handsome. Ni handsome guys. Aha, tuambie majina zake.
Anaitwa Andrey Sinista.
ANDREY SINITSA. Okay. Watu 4700. Weka hiyo picha tena, watu wa screenshot. Kwanza watu wako Mombasa mostly. Weka watu wa screenshot. Sahii tuko na social media, hakuna vile wazungu will take advantage of young girls in Kenya. Chukueni screenshot guys, especially watu wanaishi Mombasa. Huyu mzungu akikukatia tena, mkae rada. Haya, endelea na story. Washa screenshot, endelea na story.
Nilikuwa nimefika wapi?
Ona watu wanamjua, watu wanamjua. Yeah. Endelea, ati ako Tinder, my year tien. Endelea na story.
Um was geht es?
Nilikuwa nimefika wapi?
Ulikuwa umefika mko Russia na hamuelewani.
Date 9, so akakuwa akigombana gombana tu, akakuwa kila kitu like mood zake zilikuwa totally zero.
Aha.
Sasa
Nine.
ikafika around 5 akaniambia, mbona I'm talking to you and you're keeping quiet? I've been talking to you and you're keeping quiet. Now get out of my house because I cannot tolerate this. I cannot tolerate disrespect. You are disrespecting me. Na alikuwa anagombana, so I cannot shout and he's shouting.
Wohnzimmer bitte. Du bist laut. Aha.
So akanisukuma nje. Si unajua venye nimejikondea, I'm 40 kgs and he's 70 kgs. So akanishikanisha akanivuruta, hadi nikajaribu kujisupport na kiti, nikaenda na kiti. Akanisukuma hadi nje akiniambia, get out of my house, get out of my house. I don't want to see you. Akinisukumanisha kufika kwa mlango, akanisukuma kwa nguvu, nikaanguka. Nikaumia hapa hivi, sijui kama inaonekana. Kwa ile harakati yenye namshikilia mguu na nilikuwa juu sikuwa na pahali pa kuenda na sikuwa najua anyone in Russia. Na nikamwambia tu pole, I'm sorry. Lakini sasa yeye alikuwa anaendelea tu kunisukuma na kunipush away, kunipush outside. Hadi ndio hii alama venye alikuwa anajaribu kunishikilia akanigwara. So kwa harakati ya kusukumana kuna mshosho akatokezea. Unajua sasa hiyo place ilikuwa jioni, sasa watu walikuwa bado job. So kuna mshosho hapo mwenye huwa haendi job, akafungua mlango, kufungua mlango akamwongelesha something in Russia. So kumwongelesha ikabidi huyo mtu akaingia ndani ya nyumba, akaingia ndani. Sasa venye aliingia ndani, juu mimi sipendi drama, nikamfuata huko ndani na nikaenda nika break, nikaenda nikalia, nikaenda nikalia kabisa, nikamwambia nataka kuniua na nataka kurudi nyumbani. Nikamwambia mimi sitaki kukaa hapa tena, kama sikujui tena, mimi sikujui. Nikamwambia sikujui kabisa, nataka kuenda nyumbani. Kama hivi ndio unaweza nifanyia nikiwa kwenu, acha tu mimi nirudi home. Nikalia kabisa, ikakuwa uncomfortable kwake. So akaniambia wewe endelea kulia, wewe endelea kulia, mi ninaenda kuwatch fireworks na mtoto. Juu hiyo siku ilikuwa holiday. Akatoka na mtoto akaenda kumpeleka watch fireworks. Nikafikiria watarudi, mi nikalia hapo nikanyamaza, nikarudi back to normal. Nikakaa nikiwaongoja wakuje. Nikakaa hadi saa 6, saa 7, saa 8, mtu hakuji. Nikasema acha nilale, labda watakuja tu. Sasa kesho yake asubuhi nikampigia simu nikamuuliza, but for now you are not supposed to go close to the baby, unaona.
So akaniambia nimekupatia time ufikirie na ufikirie vizuri, na ikifika 23 June ni mwisho wa visa yako. Kama ukiendelea kukaa kwa hii nyumba, I will kick you outside because I have to rent it on that date. So ikifika 23 June kama hujatoka, I will have to kick you outside. Na akatoka akaniacha hapo kama nalia, hakutaka kujua venye ninalia, hakutaka kujua vile ninambeg. I went lower. I went lower hadi lakini haikukuwa ina nini, haikumguza hata kidogo. So what I did, I called my friend and my friend connected me to another friend mwenye aliniongelesha through that night. Alishinda akiniongelesha kabisa. Keshi ako hapa hivi pia anaangalia. Alishinda akiniongelesha the whole night because I was depressed and depressed. Nakumbuka hadi nilikutext, nilikudm kwa nini TikTok hapo hivyo chini nili DM, lakini nika DM Ngugi, yani nilikuwa depressed.
Wachana na comment section. We sema story yako. Wachana na comment section.
So hiyo time venye nilikuwa niko in a desperate mode, ilikuwa on Friday. Sasa hiyo on Friday embassy ilikuwa imefungwa, alafu alikuwa ameenda pia na documents zangu. So venye alikuwa ameenda na documents zangu, hata nilikuwa nikaogopa kutoka nje, juu nikitoka nje naweza shikwa. Sasa nikasema acha tu nikae ndani. So huyo keshia akaniambia ni go outside, nipige pige picha anything, nipige picha anything, naweza pata address. So nikaenda kupiga piga picha nikapata address, akanitumia taxi on Monday morning, akanitumia taxi ikanipeleka hadi embassy. Juu hiyo mtu hakuwa ameniachia hata shilingi. Nikaenda hadi embassy nikasema, nikaambiana stori zangu. Sasa venye nilikuwa embassy nikasema
Wachilia comments guys. I think anataka kusoma comments. Wachilia comments. Endelea.
So nilikuwa tu na beg namwambia nirudishie mtoto. Kwenda embassy wakasema acha tumpigie alete passports, alete documents zangu. Akakataa kabisa kuleta documents. So venye embassy ikamwambia we will take tutakupeleka hadi police station juu umekatalia documents zangu. Venye nilikuwa embassy akarudi akaweka kwa nini passport yangu kwa bedroom na akapiga picha akaniambia ndio hii passport yako hujatafuta vizuri. Na hapo kwa bedroom ndio nilikuwa hapo nilitafuta kwa sababu nilikuwa natafuta address na sikupata.
Wait, tunaambiwa we up Pauline. Pauline ako na story ya huyo Mrasia. Na nani anacheza na grid hawa? Wekeni Pauline. Pauline nani? Anajiita Pauline who? Pauline anajiita Pauline nani? Mnipatie hiyo jina nimtafute. Anaitwa Pauline who? Pauline, pole sana dada. Pauline anaitwa Pauline nani? Okay, endelea. Endelea.
So the embassy walikuwa wanajaribu kumconvince, wanajaribu kumpigia, hataki kurespond, hataki kuleta mtoto kwa embassy nimuone, na mtoto alikuwa ananyonya. So akaambiwa basi kama hutaki kuleta mtoto kwa embassy, acha Fedha kuje aone mtoto na amnyonyeshe basi. Sasa akasema
Ulikuwa kwa embassy, which embassy were you?
Russian nini, Kenyan Embassy in Russia.
Ulienda Kenyan Embassy in Russia.
Yes.
Ulienda huko kufanya nini?
Kwa sababu alikuwa amechukua documents zangu huko, ndio ni place ya kwanza ningezeenda.
Okay, nani alikupeleka Kenyan Embassy in Russia?
Keshi, Keshi.
Anaishi Russia?
Yes.
Okay. She's a Kenyan.
Yes.
Okay, endelea. And she's still in Russia.
Yes.
Okay, endelea.
Sasa venye tukaenda kumtafuta penye alikuwa, juu alisema ako kwa hospitali fulani, so embassy.
Hebu wacha ni kuinterrupt. Huyo Keshi ako wapi? Ako hapa kwa TikTok.
Ako hapa. Yes, ako hapa.
Hebu mpandishe. Pandisheni huyo Keshi tafadhali. Wekeni huyo Keshi hapa juu. Juu tunataka kujua vile hii story imeenda. Mwekeni, anaitwa Keshi nani? What's her name?
Only Keshi.
Ako hapa kwa guest.
Yes, purple background.
Wacha nimtafute. Keshi. Aya, endelea na story nikimtafuta.
So all that time nilikuwa na communicate na Keshi na bwana yake, ndio alikuwa wananisaidia that time, wananiletea food and everything.
Aha, endelea.
Tulifika kwa hiyo hospitali, venye tulifika kwa hiyo hospitali hakukuja. Alafu sasa venye
Hospitali ulienda kufanya nini?
alipeana location kuwa niende ni meet mtoto hospitalini
Hospitali gani?
ya watoto.
Nani alikupeleka huko?
Nilipelekwa na taxi ya embassy,
Aha.
driver wa embassy. Na nikapewa.
Embassy, Kenyan Embassy in Russia.
Yes.
Okay. Did they involve the police?
Yes.
Okay, endelea.
So venye alikataa kutokezea nione mtoto, kumbe alikuwa amesimama in a distance yenye anatuona, lakini sisi tumuoni. So akaniona niko na driver na mtu mwenye nilikuwa nimeenda naye wa embassy mmoja. Sasa venye alikataa kukuja, sasa ikabidi embassy wanipeleke police station juu hawangefanya anything, wamejaribu kila kitu kenye wangefanya.
The guy refused to come with the child.
Yes. Yes, and he refused to bring the documents, Kenyan passport akakataa kuleta and everything. So for 3 days they were trying to communicate with him, to take him slowly, but alikuwa anasema it is not my embassy, so I cannot come. So it is a Kenyan embassy. So wakanipeleka police station. Police station ya kwanza wakasema I'm not registered in that police station. Police station ya pili wakasema pia I'm not registered. Ya tatu hivyo hivyo mpaka tukaenda kwa ingine hapo, I think ni main or something. Sasa nikasema maoni yangu, alafu akapigiwa simu. Kumaanisha hakuwa ameniweka kwa system ya Russia. Juu nasikia Russia ukienda you must register within 7 days. So hakuwa ameniregister or something. Sasa kenye police station waliniambia, wakaniambia, we you just go and fix the problem with your husband, or if you cannot fix the problem you can proceed to court because he's the father of your baby and you are the one who brought her here and she has Russian passport. Just go and talk to your husband and you see what you will decide. So venye walisema hivyo, mi sikuwa na sauti tena, nikaona tu afadhali nirudi home juu sasa ningefanya aje? Sijarejistiwa kwa hata hakuniregister kwa embassy, hakuniambia juu I didn't know. Nilikuwa na suppose kuregister kwa embassy na kuregister kwa police station wachukue address yangu, lakini sikuwa registered, so nilikuwa huko illegally.
So nikaamua tu kukuja home juu sasa hata matiti ilikuwa inaniuma and everything. Na nilikuwa at that time penye nilikuwa I was not safe. Sasa ikabidi tu nitoke nikuje home.
Nani alikubuyia ticket?
Nilikuwa na return ticket.
Na passport yako ulipata wapi?
Aliweka kwa bedroom wakati nilikuwa embassy. Venye walikuwa nampigia simu wakamwambia, so if you cannot bring the passport, we will file the case on you. So ikabidi alete nini, alete passport na akanipigia picha akaniambia, ndio hiyo passport yako ilikuwa hapo, na siku haikuwa before juu nilikuwa natafuta address na sikupatanga.
So you packed your things and you came back to Kenya willingly.
Yes, before because niliambiwa ninaweza deportiwa kwa sababu sikuwa registered. Nilikuja kutoka kwa airport, so Russia wajui kama niko Russia na embassy yangu iko inajua kama niko Russia because he never registered me anywhere. So if anything ingenihappenia hakuna mwenye angejua.
Na mtoto alikuwa registered.
Mtoto sijui kama aliregister mtoto.
So you did not ask about your baby.
Hello,
I went in the police station, they told me, I went to four police station, they told me you are not here, you are not registered here.
hello.
Yeah, if you are not registered, how about the baby? The baby is a Russian na ni mtoto wako. Unajua jina yake, unajua birthday yake. You did not ask the police. If I'm not registered, how about my child?
But the police told me the baby is a Russian. She has a Russian passport.
Hello, Nyako. Can I help her a little bit to explain?
Okay, explain.
The
Faye, if you naomba unisaidie if it's okay for you ni ku explain it, then we get a straight thing.
Yeah, explain.
Is it okay for you, Faye?
Eh? Ongoja kwanza Chemu.
Okay. Because honestly, Faye, if you need help, you have to be honest and be straightforward.
Yeah, she's not honest.
Ndio utasaidika.
Hizi stori zake anabambanya tu.
That's only what I can tell you. Yeah. You have to be honest, everything, and then ndo utasaidika.
Fei, hebu nani Jerop, ngoja. Chemu, can you talk? Wacha nikupatie mic. Hebu ongea, tuelewe hii story.
No, if she gives me a go ahead, then I can help Nyako.
Mimi ninakupatia go ahead.
But akikataa, I cannot. But honestly, Faye, be honest. No, Nyako unajua siwezi fanya without a consent.
She's not honest or what?
When you need help, Faye, you need to be honest. That's all I can say.
Please be honest with us, nani, Jerop. Be honest because hii story yako iko na a lot of loopholes yenye sielewi. Hii story iko na a lot of loopholes. So unajua huyu Chemu aje? Huyu Chemu unamjuaje?
Chemu alini reach out. I don't know. Sikumbuki hata venye ilifanyika because at that time I was depressed. I don't know.
Chemu ni rafiki yako Kenya or she lives abroad?
No, we never met. Tulikutania tu TikTok.
I know Faye. I know
Okay.
Faye after she made the video, and I met is when some Kenyans in Russia wali communicate na mimi and everything how it was going. And that's the reason I'm telling Faye just to be honest with everything if she really needs help.
Okay. Nikuwe honest hiyo story kaende kaende.
Okay, Chemu, what do you want me to say?
You don't Faye, you don't need to mention the crucial things.
What do you want really? What do you want me to say? Really?
Yeah, Cherop, be honest with us tafadhali.
Okay.
I'm honest. Like I don't know.
Chemu, ni nini hatuambii? What is she not telling us?
You know, Faye, honestly, when you need help, you need to say the reason why the Kenyan embassy told you to go back home and hukwenda nyumbani willingly.
Okay.
You know that.
Uh-huh.
So Nyako, mimi siwezi ongea. It's up for her to be honest. That is the best thing she can do for herself.
Okay. Jerop, be honest with us, then we are gonna help you.
Yeah.
Do
Let her talk, let her say it. It's okay.
No, no, no. You talk. Amekataa kuongea. You just be honest.
Sasa mbona alikuwa anakuja hapa juu kama hataki kusema? Like really, Chemu? Say it.
Nimekuuliza consent yako, Faith.
It's okay. You can say it. I don't care now.
Haya.
Because now I miss my baby. It's the only thing.
Ni nini mnaficha, Chemu?
Hakuna kitu tunaficha, Nyako, but there is something that the guy used strongly that ilibidi Faith amerudi nyumbani.
And what is it?
Jamaa alisema Faith was not, alisema kwamba Faith ndiye alikuwa anamchapa mtoto akiwa nyumbani and he recorded some videos also.
Alikuwa anapiga mtoto?
Yeah. So some videos alituma ndio ilifanya the story kukuwa strong and that is the reason wakienda kwa polisi wakamwambia you need to sit only as a family to talk about this. So that those are the hiyo ndo ilipatia nguvu jamaa ya kubaki na mtoto.
Okay. Because
So as in, they were fighting and alikuwa na record Faith. Yeah.
nimemuuliza police station walisema hayuko registered. Okay, kama uko registered. The reason why you are in that country, kama mimi, I'm in Germany because of my children. You know? So police cannot just come at my door and start harassing me. I'm in this country because of my children. My children give me the right to live in Europe. So Jerop alipewa visa juu ya mtoi. She was in that country because of the child. So if she was not registered in that country, what about the child? Hiyo ndio swali nimemuuliza. Na ameniambia she didn't ask. How? How can the police tell you you are not registered? How about your child? You are next of kin.
They told me the child had a Russian passport. They say she's a Russian.
No, the child is a Kenyan and a Russian. The child cannot be 100% Russian because the mother is a Kenyan. It doesn't go that way. Your child is half half.
So another thing is I understand the guy alitupa passport ya
Ati?
Kenya and akatafuta only documents za Russia and Faith's name doesn't, alitafuta only documents za mtoto za Russia and Faith as a mother.
Okay, Fei, nani Fei, maliza story yako basi. Wacha tusikize vile unasema kwanza.
So mi nilikuja nyumbani.
Endelea, wacha ni mute.
Call Keshi. Keshi apande.
Moderator, tafuteni Keshi mumlete hapa juu.
Profile yake ni purple.
Hello.
Halo, Keshi, habari yako?
Poa.
Do you live in Russia?
Yes.
How long have you been living in Russia?
Almost 2 years now.
Can we see your face?
No, I'm not in a position.
Okay. Do you have papers in Russia?
But I know Faith.
Are you legally in Russia?
Yes, I am.
Okay. Haya, tuambie about Faith, tusikize.
Faith sikuwa namjua, but the time alikuwa na problem ndo someone else connected me na Faith. And then since mwenye alini connect na Faith ayuko in Moscow because me I live in Moscow.
And the issue lili concern sana because the time Faith alinipigi nilimcontact, she was really crying. And the funny thing, akuwa anaweza ingia nini TikTok ama YouTube ama anywhere else because akuwa na VPN, akuwa anajua VPN because everything here is banned. Well, like if you have to use YouTube ama TikTok ama anything else, any social media, you have to connect VPN on. So the time nili reach out Faith, nilim reach out na WhatsApp, akaniambia like hata ako tu kwa total blackout because the only thing anaweza fanya ni only calls na only WhatsApp calls na anaweza reach to only few audience. So I sent for her the app, akainstall kwa simu yake, and then that's the time she was able to kuingia kwa nini TikTok ama the other platforms. And then now the time nilisikiza hiyo story yake, because it was very serious and I didn't know anything about hiyo kesi yake. Now the only thing nilifanya, because alisema ana what do you call it, passport, nikamwambia atoke nje ya flat yao apige picha ndio niweze kujua. Akishapiga picha I can translate and then nijue where the address is, and then that's when I ordered a taxi ikampeleka mpaka kwa embassy. Kupeleka kwa embassy, now that's the first place angeenda police station, because first of all angeallowiwa kuingia police station without the documents because labda wangemweka ndani. So akaenda mpaka kwa Russian embassy.
Keshi, wait. Wangemweka ndani kwa nini?
Ana documents na hakuna mtu anajua kama yuko na ako registered, na the nearest police station ndo anapaswa kuwa registered first of all kama
Moment, Keshi, did this girl overstay her visa?
aku stay, aku overstay, but she was supposed to register within the first 7 days after kuingia Russia.
So,
That's the thing.
yeah, but was the baby registered, Keshi?
The baby is a Russian citizen. Ayuko apasi kuregistiwa.
The baby cannot be 100% Russian.
She's a Russian citizen.
The baby is half Kenya, half Russian. And
She's not supposed to register. She's not supposed to register. That's the fact. The only person who was supposed to register around.
no, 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 no. Everybody gets registered abroad, whether you are a citizen or not.
Anyway, the baby ni citizen Nyako, akwa supposed ako supposed to register. The only person who was supposed to register was Faith.
Okay, endelea basi, 'cause we
Yeah, because ako na dual citizenship. Yeye ni mwenyeji wa huku na bado akienda Kenya ni mwenyeji wa huko. So she's so
my son is a German and he is registered.
then here we are not supposed to register if you are a citizen. The only person who was supposed to register ni Faith.
Okay, endelea.
So the guy labda alikuwa amemot smart from day one. Na Faith anakaa ni mtu alikuwa amesha relax kabisa kabisa, like alikuwa maybe ametrust tu mtu angeona kama labda ameangukia mikono mbaya. So like Faith alimtrust kabisa, akujua like what she's supposed to do in a foreign country. Akujua kama mtu anapaswa kuwa nini kuwa registered within the first 7 days. If you've not registered, you have a you can be deported immediately if the police ama uwekwe prison. So the guy, yes.
Keshi, Keshi, hebu stop before tuingie hapo kwa deportation. Udem ako na right kuishi Russia because of the baby. So
But ana nini, ana documents, ako na visa, ana temporary resident ama permanent resident ama citizenship, ako na right gani?
kwani alikuja na visa gani Russia?
Alikuja na visitation visa, ana documents za nini hizo zenye zinaweza mfanya kuwe na right.
Aya, endelea basi.
Yeah. So dem nikamwambia vile aliniconduct sasa ndio nikamorder the taxi ikampeleka mpaka kwa embassy. Kwenda kwa embassy, now I had to keep in contact with her because now things zilikuwa bado, yani they are not adding up, and then the other side alikuwa analia sana, so I was also afraid, and then definitely I'm a Kenyan, lazima ni feel the pain of another person tukiwa the same country. So I had to keep in contact with her, and then now the ambassador akamwambia, if you feel you're not safe, come. Alikuwa anaishi kwa premises za the diplomats, alikuwa anaishi huko, akatolewa kutoka the house of the guy akaenda kupelekwa huko. Saa huko ndo aliishi, alafu the guy was told, kindly surrender back Faith's documents.
Vile aliambiwa surrender back the fake documents, akasema ata surrender, but the day alikuwa ameambiwa apeleke the documents ndo alisema hataenda, ndo alitrick Faith akasema hataenda, but the same day ndo alipeleka hizo documents secretly, akaeka kwa bedroom, kwa nini, kwa akaeka bedroom na akampiga picha akamwambia kutafuta poa. Now that's the embassy ikaacha hiyo story ya kutafuta nini, kutafuta the what do you call it, the document.
So Kenyan embassy was not concerned mtoto ako wapi.
It was concerned. We can't say it wasn't concerned because ilitembea na yeye everywhere.
And what did Kenya embassy say about this situation before this girl left Russia? What did they say about the child?
Faith alipelekwa mpaka now the time the guy alipeleka nini the passport now the guy aliitwa mpaka waende they solve the case, but the guy alikataa, so the Kenyan embassy decided now we have to go to report to the police station. But sasa kwa police station waliambiwa now this is not a case ya kidnapping, unaona, because the father is definitely a parent and also you are also a parent, so you can't say, we can't record that hii ni hatuwezi sema hii ni kidnapping, unaona. So wakaambiwa the only thing you can do is either you proceed to court or else you can solve issues between nyinyi wawili, unaona.
Yes, that's true.
Na now the thing is Faith angeendelea one nini ilikuwa on a Friday, that is Faith alipatikana kama hajarejistiwa because they moved around kutoka the nearest police station mpaka akatumwa mpaka kwa headquarters. Na kwa headquarters unajua hiyo that is a serious thing, amepatikana hajarejistiwa. Na sao now because ameambiwa hajarejistiwa, the thing yenye ilikuja kwa akili yake ni anaweza deportiwa, and that is the thing. Kama angekuja mpaka Monday, labda angeface deportation, unaona. Na another thing, vile polisi walisema anaweza solve the issue na kwenda kotini, Faith ana pesa, hakuwa na work, angetoa pesa za lawyer.
Kwani hakuna human rights in Russia?
Remember the case inge take more than 2 months.
Kama hapa mali tunakaa kuna social stations where if you have a
But remember Nyako, remember visa ya Faith alikuwa ameshakaa one month, alikuwa amebakisha miezi ngapi? Miezi 2.
It doesn't matter. Now we are not talking about the visa. Now we are talking about a mother losing her child and a mother looking for her child. And this is a, hata kama uko refugee na uko na 2 days to leave the country, you still have a right to be helped and to be told mtoto wako ako wapi. So unataka kuniambia ati aliogopa kudeportiwa akarudi Kenya?
Now the guy
Hivyo ndio unataka kuniambia?
So hapana time. So niliambiwa niende nimsweet talk, nimwongeleshe.
Jerop, kabla tuendelee, the choices you people make, I also make very bad choices. The choices you young girls are making is contributing to your downfall. The choices. And this is the second case ninasikia after Vera Banis. The choices you guys are making ndio in our land into this shit. How can you leave a country because hauna pesa, hauna option na mtoto wako anabaki huko, ujui kama huyo mtoto atauzwa? Russians are racist. They don't like, hawapendi Waafrika. Sasa atapendaje mtoi wako?
angekaa wapi?
Eh?
Na angebaki angekaa wapi?
Keshi. No, Keshi, we have social stations in every country, even in Russia. There are social stations that help the helpless, people who do not have a voice. Social stations are everywhere in the world. Hawezi kuniambia in Russia there is no social station that deals with immigrants. Hebu endelea na hii story juu mna nini mnanichosha.
Oh, the thing is, okay, the thing is to cut the story, the story short. The thing is, mtoi ashaachwa Russia. Mtoi akiwa Russia, recently now the dad started saying ati mtoto anapaswa kwenda a open heart operation surgery yenye it's very delicate. Mtoto ameshaachwa nyuma, iko very delicate, ati anapaswa kwenda a emergency open heart surgery of which inataka consent from the both parents. Now we don't know what is happening, we don't know the thoughts of this man because huyu mtu anasema anataka huyu mtoi lazima undergo a open heart surgery. Faith akimwambia kindly send me the every document ya kuconfirm the diagnosis because mtoi alitoka Kenya akiwa poa. Now the guy
So all of a sudden mtoto ako na open heart surgery all of a sudden.
Hajafanyiwa bado. It's a thing because anasema they are running some few tests and then mtoto apelekwe open heart surgery.
So all of a sudden this baby is sick.
That's why we reached out.
All of a sudden the baby is sick. And the baby was healthy. All of a sudden the baby is sick. Okay. So how did this man reach the mother? Because the mother is looking for the baby and the mother don't know where the man is. How did this man reach this woman? Alimpata aje?
Kumpata as in
Ah, si huyu dem ametuambia jui mali mtoto alikuwa when she
mtoto wako amepatikana, mtoto amefichwa from huyu jamaa ako na wazazi, ameenda kuishi kule. So now
So, okay, let's cut this story short. How did this guy get hold of the mother again?
iko hivi, so the time because alikuwa na nini na return ticket, the guy had to change the date mpaka ya the exact date yenye Fei ange travel hiyo Friday, unaona? So the guy akamuuliza, "How are you going to maneuver your ways to the airport?" Now the guy opted, akamwambia, I'll take you to the airport." In fact, hata the photo yenye umeonyeshwa hapo kwa live yake, that's the time huo jamaa alimuescort mpaka kwa nini, kwa airport, akaenda mpaka home, unaona?
Moment. Wait, Keshi, wait. Fei. So, uchali bado alikupeleka kwa airport.
Hiyo time nilimpigia nikamwambia nimefanya kila kitu, sasa anipatie tu tiketi yangu niende home na anipie mtoto nimwambie at least goodbye. Juu sasa nimefanya everything na ime fail. Juu niliambiwa niende ni msweet talk.
So hiyo picha umetuonyesha anakupigia kwa heri kwa airport na amekuhug and you are just comfortable. Hiyo picha amekushika when you are leaving the country.
She wasn't comfortable from the look, hata ukiangalia ikiwa close, ako na swollen eyes. She wasn't comfortable.
Crying at that time.
Aya, endeleeni na hii story, mimi sasa ni kusikiza tu. Aha.
So the thing is, like to cut the story short, because watu wanasema ni it's too long. It's an emergency thing because we don't know whatever this guy is thinking about. Why should he have a very serious decision of maybe having an open heart surgery ya mtoto na tujaonyeshwa diagnosis, anaambiwa tume papers za where mtoto amediagnosiwa.
Hebu pause, hebu pause, pause, pause. We could be dealing with organ poaching. We could be dealing with organ donation here without nobody's consent. We are dealing with something very serious here, guys. Na huyu chali umake sure umempost kwa TikTok yako ndio asirudi tena kutengeneza mtoto hapo Mombasa na aende auze mtoto kwao. This case it smells very dangerous vile ninasikia. Endelea Keshi.
Now story iliturn kutoka baraka kutoka kwa parents of the guy to mtoto kuwa ako na diagnosis na ana nini, anapelekwa open heart surgery.
Open heart.
Yes, exactly. Which is a very serious decision which should be reached to definitely by both parents wenye wanapaswa ku make decisions. Now the other thing ni the guy seems to be a dictator because every time Faith is demanding for papers, give me the even hata even the letter of the hospital where the diagnosis was made, which doctor alisign, alidiagnosiwa na nani, anafanyiwa hiyo surgery nini. The guy is not able to produce such papers. Anasema tu
Keshi, ngoja, we have a lady that knows that man. Anaitwa Pauline. Moderator, hebu weka Pauline hapa juu, weka Pauline. There is a lady anajiita Pauline, anajua huyo mzungu. Pauline, wekeni Pauline hapa juu. Maybe Pauline has dated the guy before. Tafuteni Pauline mumweke hapa juu. Keshi, endelea.
Now hataki kuproduce, na akasema hata kama ni government hospital whereby maybe papers they are not produced, anaweza demand from the doctor wa watoto amwambie kindly maybe unaweza produce hizo mapapers for the ile tu yani ile inaitwaje, ikukue kila kitu hata iko open, hata huu mama mtoto ani believe ako in a position of doing that. Lakini the guy seems to be a dictator because every time Fei ana demand that, huyu mtu anamwambia, "You're fucking off my mind, I'm not going to answer you twice." Faith all along ame lose more than, I think kutoka time akuja huko ame lose more than 3, I think 3 kgs because every time he's just crying, crying, crying.
So she's really going through a lot because of that guy. Na hataki kusikia huyu mwanaume is a very difficult man and a dictator. Hataki kuulizwa anything. Every time anaonanga Fei akiwa hawezi make any sound decision because anasemanga you're fucking fuck off my mind, I don't know what and what. He seems to be a rude man.
Hebu tusikize Pauline anasema nini. Mute Keshi. Pauline, Pauline, Pauline. Oh, is this the right Pauline ama? Nani amepandisha huyu Pauline? Ni huyu? Pauline, hebu unmute utuongeleshe. Pauline. Pauline, hebu ongea. Huyu Pauline amepanda hapa nataki kuongea guys. Hebu mumshukishe. Aya, endelea Keshi. Shukisheni huyo Pauline guys, hataki kuongea.
So the thing is Faith najua ako depressed. Anaambiwa every time, anaambiwa sijui aende, sijui atafute lawyer, atafute nini. She doesn't have work. Hakutoka huku sababu ya wamekubaliana na mzee wake vile umemuuliza kama like ilikuwa hiari yake atoke huku. Hakutoka huku sababu ya kupenda, hakutoka sababu ya kupenda, na hakuwa amesikizana na baby daddy wake akitoka huku, because I followed up every part of her story. Yeah, so hakutoka sababu ya kupenda na hakuna watu wanauliza kama alisign any paper. Hajai sign any paper. In fact, the guy who served her with papers huko kwa ile nyumba, hiyo karatasi haikuwa na letterhead, haikuwa hata even na email ama letterhead ya in case ye mwenyewe ama sisi labda tungetaka labda kujibu the lawyer back ama any the law firm back kujibu hiyo allegation zenye ilikuwa imewekewa Fei. Hakuna mahali hiyo lawyer hiyo nini hiyo letter ungeijibia because hakuna letterhead, hakuna email, hakuna anything. It was just a written letter yenye iko addressed na hizo allegations zote za uongo na ilikuwa already signed. So how can allegations zikuje na huo lawyer amekuja na tena unaletewa letter yenye already ishakuwa nini, ishakuwa signed already. So that one was also, yeah, was also a red flag.
We Fei, hebu fungua kamera. Faith, Faith, hebu fungua kamera. Up Chemu. Uko na picha ya mtoi hapo? Do you have the picture of your baby?
Yes. Bring for
Hebu tuonyeshe. Hebu wekeni Chemu hapa juu guys.
mom.
Chemu pia kuna ya kusema kwa hii story. Mtu aweke Chemu hapa juu guys. Aya, Keshi endelea.
Yeah. So the thing is ako amesikizana na huyu baby daddy wake. Alafu another thing ni kama huyu baby daddy wake hata vile ana suggest anasema ye ni ako na good intentions kwa Fei. Ye mwenyewe kuacha Fei na kuja Kenya na hizo hata 3 days hata kucommunicate na mtoi, mtoi ajui kuongea, ajui kufanya anything. Alimvideo call only one day. And then on the video call, sababu the baby is too young, baby ako 1 year 1 month, anaongea na yeye, anaona kwa video call, and then huyu mtoi anaanza kushikashika side ya nyuma, anaangalia side ya nyuma, anaona ni kama mamake ako nyuma ya video call hiyo yenye anamuona. So the baby is also confused, and then in case of any assault huyu mtoi anafanyiwa, the baby is not able to talk ama to express any kind of assault anafanyiwa. And remember, anybody who doesn't love your mother also doesn't love you. In fact, hata ajifanya anakupendaje, hakuna vile anaweza penda mtoto wako mwenye ulipasuliwa. The CS scar is still there, haijafade, na bado unatesa huyu mamake, inamaanisha hata huyu mtoi bado atamtesa because tell me why uliruka ball ukakuja well mtoi bado ako 3 months na tena you claim to love the baby right now. What has changed? What has really changed? The baby is not able to talk. Any kind of assault atafanyiwa.
Maybe you never know, anashinda kulia every day akiuliza, "Where is my mother?" Because like akionyeshwa kwa video call, mamake ana video call the baby ako, unaona ni kama ako na so much concern because anaangalia kwa screen na bado anaangalia nyuma ya phone, where is my mother mwenye namuona.
Hebu acha ni kucut short. Jerop, huu chali ako TikTok, ako Facebook, ako Instagram. Hayuko popote? Then we are dealing with a criminal. We are dealing with a criminal. Kama hayuko social media, we are dealing with something very serious.
Na just wacha ni kushika short tu pia Nyako. Pia nini Jero, usisahau kusema pia alikuwa na drama with another nini. If you allow me to just niseme hapa. Is it okay for you? Alikuwa na drama na there's a lady called Diana Kiki on nini. Unaweza muhadapa aseme drama zake vile zilifikishana na huyo mtu. They had even to block.
Alikuwa na mdate, alikuwa na mdate pia.
Yes.
Anaitwa Diana who?
Diana Kiki, you can add her here.
She lives in Mombasa.
Yes, exactly.
Alimdate kabla huyu amdate.
Yeah.
Did she have a child with the mzungu?
Nope.
Okay. Kama mnaweza tafuta huyo Diana, hebu mumtafute guys, mumlete hapa juu. But I think endelea.
Yeah, because even the lady claims bado the guy was also kind of not very good person. So me, the thing is, najua, okay, like Jerop, she's so young. So saizi maybe watu maybe they make, yani they learn through mistake, and some mistake once zimekuwa like it's hard maybe to undo them. Unaona, maybe we can't keep on maybe saying, oh, why did you do this and this and this and this? Unaona, maybe right now we can.
Moment, wait, wait. Fei, ushaenda, have you tried going to their embassy in Kenya?
Nimeapply hadi date 10.
Na wanakuambiaje?
Niko na application ya date 10.
Wamekuinvite for an interview or what?
Yes, date 10.
I booked for her. I booked for her appointment ya kwa Russian Embassy ya Kenya na the only nearest slot tulipata ni ya date 10 June
Okay. In Mombasa or Nairobi?
in Nairobi.
But I don't think if they can do much, if the police kwa ground in Russia didn't do much and the Kenyan embassy ignored all the
The police in Russia walimwambia the only thing unaweza fanya hapa ni you just go court way or else you just make peace with your man. So the thing is like if Faith maybe want to win this case,
Kwani hamna nini keshi, hamna children officers in Russia? Hamna.
Ziko, but I'm not connected because me, I've never heard such a case. I've never heard such a case.
Aya, wekeni June, wekeni June, June amefika. I think we are dealing with a criminal. I think we are dealing with a criminal here.
Because hata hakuna mtu alikuwa na suggest anasema like if huyu mtu labda amemwambia mtoto anaenda open heart surgery, maybe you want to create a story that maybe during that process maybe the baby passed away ndo Fei okay.
Mimi naona ni kama huu mtoi anaenda kutolewa organs na ziuzwe. Unajua saa hii hii story ya organs imekuwa rampant and it is in lots of money to sell a baby's to sell a baby's healthy heart, healthy kidney ni pesa mingi sana.
Yes. Yeah, that's why we raised the issue.
I am smelling very ugly things, but anyway, I cannot judge. But Warussia wajawahi penda Waafrika. Keshi, how did you go to Russia?
Kila place kuna watu wazuri na wabaya. We can't judge Nyako.
How are you surviving in Russia?
I've never heard any. I'm not surviving, I'm living.
Because we have Russians in Germany and they are racist even more than the Germans themselves. That is why I'm wondering.
Not everybody. Hata kwenu si pia Germany kuna racist pia Nyako.
So unatetea Russia na hata hatuwezi kuona kwa video and you want to tell us that you are doing well in Russia na hatuwezi kukuona hata sura.
Not everywhere. Kuna
Wewe usitudanganye tafadhali.
Kila mtu ako na privacy yake, siwezi kuja kama I'm not comfortable kukuja kwa kamera, siwezi kuja.
Ipo siku utakuja, utatutafuta tu.
Ni sawa.
Diana, hi, how are you?
Hi, I'm fine, mama.
Are you also in Russia?
Mambo. No, I'm in Kenya.
You have a white man?
Yeah,
From which country?
German.
Ah, that's a good country. Okay. Fungua roho, fungua roho.
Mi sijui nimeinvitiwa tu sasa sijui niseme nini mama.
Mwambie story ya ex wako. Ex wako amepotea na mtoto. Huyo ex wako mwenye alikulamba kinembe kabla upate Mjerumani, tuambie story yake. Usijifanye hapa ati mimi nimeitwa tu hapa sijui ni nini. Tell us about your ex, the Russian guy.
Okay, I met with Andrey back 2021. Hiyo time nilikuwa mi ni mgeni hapa Ndiana, ilikuwa time yake ya kwanza kukuja Kenya.
Na ulikuwa katika harakati ya kutafuta mlami, ukaangukia Mrasia. Endelea.
Yeah. So mi tukadate na Andrey kutoka 2021, 20
Wewe ni Mmeru, wewe ni Mmeru.
eh.
Yeah, I've read it from your accent. Endelea.
So tukadate na yeye kutoka hiyo ilikuwa 2020 actually, 2020, 2021, 2022 ndio tukaachana.
Ulimdate for like one year.
2 years, but sasa alikuwa anakuja Kenya anarudi Russia.
Wow. Then he was a good guy kama mlidate 2 years.
Oi.
Kama mlidate 2 years, he was a good person. Ama 2 years, 2 years is a long time kuvumilia mtu si mpoa.
No. Alikuwa tu mtoxic by the way.
How?
Eh, Andy ni mtoxic, kupigana, anapenda vita, vitu kama hizo.
Diana, can I see your face, please?
Ai, huko hakuna stima. Ngoja.
Hapana, leta sura.
Ukweli hakuna stima Nyako.
Just try, please.
Maybe ni where's my other phone, baby? Where's your phone? Where's the other phone?
Akona mpaka baby hapo. Uko na Mjerumani hapo karibu na wewe.
Hapana, ni Kenya. Nyako, stima kwetu imepotea. Let me use my other phone.
Yeah, use your other phone, please.
Mulika.
Ah, usishuke, utapotea.
Mimi hapa. Huko hakuna stima.
Oh, hakuna stima, tutajaribu tu kukuona.
Hakuna.
Oh, Andrey anapenda madem slim. By the way, unafanana na Fei.
Unaona huku nje hakuna stima Nyako, siwezi kudanganya.
Ah, okay. Aya, tuambie story ya Andrey. Anaitwa Andrey.
Andrey SINITSA, yeah.
Okay, tell us about him.
So mi tulikuwa tuna date na Andrey. The thing that made me ku break up na Andrey, mi kwangu alinicheat na my best friend.
Okay.
So ikawa na mambo zingine but all in all alikuwa bado tu toxic.
Did he invite you to Russia? Hizo 2 years.
No,
You never went to Russia.
I went to Russia but not to meet Andrey, to meet somebody else. Baby nini?
Okay. So ulikuwa unataka kutuambia nini kuhusu Andrey?
Mimi niliongea Faith, unajua Faith amenipigia simu leo, sikuwa najua kama there is anything going on, so akaniambia eti huyo ex wangu alipotea na mtoto wake. So mi nikamwambia wakati nilikuwa na mdate, nilikuwa naongea na mamake na sistake, so ndio nikapea Faith namba ya sister Andrey. Mimi vile nimejaribu kuongea na sistake, vitu zenye ameniambia sijui kama naweza sema kwa TikTok, maybe nikwambie wewe personally ama ni
Hapana, just tell us. Just tell us.
Nyako ni vitu personal.
No, just tell us. Amesema nini?
Sister Andrey ameniambia ati Nyako
Amesema nini? Just tell us.
bana kidogo. Okay, sister yake ameniambia Andrew alimwambia eti kai akinyakwa hapana.
No, just tell us. Juu huyu ni criminal. We are handling here a criminal.
But what I'm about to say, it's not about Andrew, it's about Faith.
Just tell us. Pengine anadanganya.
Okay, sister yake amesema Andrew alimwambia God.
Andrew alimwambia nini?
Eti Faith niseme
Sema, he's lying. I know it is lying. Najua anataka kumblackmail.
Maybe unaweza ni text mwanzo.
eti Andrew, eh? Acha ni kutext kwanza, acha ni text.
I am text, mwandikie kwa WhatsApp. Mtext alafu aseme yes or no. But I think anataka kumblackmail, something like that. Shiro Sheri, nimekuona umefly up.